Na mmeona pale wakati anazungumza kidogo, nikamuomba kesho tuwe wote kule kwenye kituo cha afya wakati hawa vijana wakigawa hii misaada ya vitanda na nini. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 3 tutakuwa wote kwenye kituo cha afya cha Mkuyuni.
Alichokifanya Shomari Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job, labda pengine kuzungumzia katika vijana wa Morogoro pamoja na kwenye jimbo lako katika kuleta afya hata kwenye mchezo wa soka pia, unakiona nini zaidi hapo katika vijana wengine ambao wanachipukia katika mchezo huu wa soka, kwa hiki ambacho wanakitazama wanaoifanya mastaa hawa wawili wakubwa ambao wanachezea klabu ya Young Africans?
Hiki kinaleta wanasema kinaakisi vipaji vilivyo chini na wao vijana wengine kutamani na wao kuwa kama kina Kibwana na kufanya haya ambayo kina Kibwana wamefanya. Unajua, giving back to the society ni watu wanafanya, lakini ukifanya kwa moyo inagusa kila mtu. Anachokifanya Kibwana Shomari na Dickson, unaona wazi kama hili ni kubwa la mwaka huu. Unaona nimekaa kabisa kimbelembele kama na mema mwali wangu sitaki chochote. Sisahau leo ni sikukuu, jana ni sikukuu, sijakaa hata na watoto, niko hapa. Na kama haujui, kwa waandishi ambao watafika Morogoro vijijini, kesho kuna kaubwabwa wa kilo 50, waje wale ubwabwa.
Kwa unashauri tusiondoke wengine.
Shauri mimi nimeambiwa kuna baadhi ya waandishi kosta nzima inashuka vijijini. Sasa kama hiyo kosta yenu naondoka, labda sio hiyo, shauri yenu.
Bwana, kwa hiki labda tuzungumzie kidogo. Morogoro ni moja ya mikoa ambayo inazalisha vipaji vingi sana vya soka. Labda kuna kitu gani BABU Tale, labda wewe ni mbunge lakini ni kiongozi pia uko kwenye muziki, lakini pia ni michezo huko huko na hivyo sanaa yote hiyo, labda wa soka.
Mimi ni mdau mzuri wa soka, na hata jimboni kwetu kule tumeandaa mashindano kwanza ya kata kwa kata ya Babu Tale Cup, lakini tukimaliza kata kwa kata tunafanya mashindano ya Jimbo Cup ambayo kila kata anatoa timu moja na tutakata 14. Hapo tutaleta hata wataalam kutoka kwenye hizi timu kwenda kuangalia scouting. Tunaweza tukapata wachezaji ambao kama tumetoa Kibwana, tumetoa kina Mkude, wengi tumetoka huko, ametokea Morogoro vile vile.
Kude pia ametokea jimboni kwako.
Kipa wetu wa Simba ametokea mkoa huu.
Aishi.
Shabalala, mwanasoka kipenzi changu kabisa, ametokea mkoa huu. Kwa hiyo unaona kabisa huu mkoa una vipaji. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili, ndio maana unaona nipo, uwepo wangu pia unaakisi pia kipaji cha kijana kuona kama Tale yupo mimi nitafika mbali. Kwa hiyo ni hivyo.
Mheshimiwa, labda lolote la kuambia kina Dick pamoja na Kibwana kwa hiki ambacho wamekifanya hapa mkoani Morogoro, kwa sababu tunafahamu ni kama alama ambayo wanaiweka kila msimu ambao unakuja kwa timu ya Sherehe.
La kuambia la kwanza, wasife moyo. Mwanzo mgumu. Inawezekana hawajafika target zao kwenye donation ya kile wanachokipeleka hata kesho Morogoro vijijini, lakini waamini, watu wanaona, washikadau pia wanaona. Mwenyezi Mungu pia anajua dhamira yao ya dhati juu ya hiki wanachokifanya. Ipo siku watakula matunda ya jasho wanalopigania leo.
Okay, kwenye hili swala leo kidogo, labda wewe ni shabiki mzuri wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tulizungumzia Simba Sports Club ijayo ambao sasa hivi tunaona thank you zimekuwa nyingi sana. Mheshimiwa, Simba ijayo na hiki ambacho unakiona kinaendelea sasa hivi, kuna kitu gani unakiona mbele?
Sijui kwa kweli, nisiwe muongo, lakini nitatamani sana. Hata juzi Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amezungumza, tunahitaji kuona wachezaji wengi wa Tanzania kwenye mpira wetu, kwenye ligi zetu kubwa. Nitatamani sana kama ingekuwa ndo amri yangu nione wanasajili wa Tanzania wengi, kwa sababu tunakwenda kushindana mashindano makubwa ya kimataifa, na sisi tunatanua na tunawapa wachezaji wetu confidence ambayo tukirudi kwenye timu ya taifa.